Yana labda leo tu Belami Muka akasema da, ile video vixen ambayo nilifanya naye kazi ile pale amenikosha sana, akaku-DM kwa Sharline bwana, labda inaweza ikawaje?
Kawaida tu bwana.
Kawaida Belami Muka kukushika.
Kawaida. Si kawaida. Belami Muka mimi kunishika mimi.
Kuku-DM.
Ah bwana, mimi sielewi ku DM.
Kukutest.
Kunitesti si kawaida tu.
Kawaida. Ya, na hapo ulituambia kuwa sio body tu mpaka ndevu ulishika bwana, au vipi? Ulijisikia raha gani baada ya kutouch viungo vya bwana mkubwa pale?
Kwanza nilijikuta brand. Maana kulikuwepo watu wengi wanamshangilia Belami Muka. Alafu nikakuja kujikuta mimi ndo nipo naye Benety sasa, yani namshika. Tukienda huku ni naye.
Ni wewe tu.
Kila mtu akawa anatuangalia.
Nikirudi huku ni wewe.
Ni naye.
Au vipi? Labda naelewa Sharline ni star bwana, ashakutana na wanaume mbalimbali tu kwenye kazi au vipi, na kwenye sini za upande wa movie, labda uliona ni utofauti gani ambao Belami Muka anao na wanaume wengine hapa nyumbani kwetu?
Utofauti? Kitabia nini au?
Kiali tu mkiwa kwenye kazi.
Mimi siwezi nikamwongelea mabaya, maana ndo mara yangu ya kwanza kuonana naye live, pia na kuishi naye na kushinda naye hiyo siku. So mimi siwezi nikajua madhaifu yake sana. Kifupi tu ako sawa. So simtapi kwa sababu ni msanii mkubwa, no, bali tu naongelea ile kutoa tu unafiki. Nilimuona tu ako sawa, ana kiburi kama wengine wanavyokuaga. Akishakuwa msanii mkubwa ndo anajikuta yeye ndo yeye sasa. Lakini nilivyomuona tu alivyoishi pale na watu, yupo sawa. Kama ndo tabia yake kweli yupo sawa.
Yupo sawa. Yana kazi ilienda tu vizuri kama kawaida.
Ndiyo, ndiyo.
Mkamaliza vizuri. Labda mkupeana labda mawasiliano yoyote yale, labda siku moja moja mtakuwa mnawasiliana.
Yapo.
Yapo mawasiliano. Sasa hivi ushamtafuta?
Kwa unataka ujue mpaka mwana ndani eti?
Lazima nijue, si unajua mastaa yule akikutana lazima tujue kama mpaka sasa hivi mawasiliano yapo.
Ndiyo yapo.
Yapo. Labda hamjawahi kuongelea topic nyingine tofauti na kazi.
Tushaongelea.
Tushaongelea. Labda ni topic gani ambayo Sharline Mshile Oji au vipi na Belami Muka walikuwa wanaongelea?
Hiyo sasa wewe unataka kufika mbali. Ila kifupi ndio hivyo tushaongelea.
Tushaongelea. Labda kuna chochote ambacho kinaendelea kati yetu, ungeambia mashabiki waelewe basi bwana.
Bwana, hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea kama vile kimapenzi. Maana najua tupo jinsia mbili tofauti.